Kwa hiyo tunatakiwa tuishi nayo haya maneno, tuyaangalie. Je, ni kweli kama anavyotaka kutuaminisha? Na mimi nazungumza haya, najua ni shekhe amesomesha kwa muda mrefu, amesomesha watu wengi, ameacha athari ya elimu, ana wanafunzi wakubwa. Mimi ninachoomba, haya maneno ninayozungumza utakaposikia, hebu wanijibu kwa zile hoja za kielimu walizonazo. Pengine sisi uelewa wetu ni mdogo, hatuna elimu, wao ndio wana elimu kubwa. Na sio masala ya tajihili, yule azungumza atukana sema hivi, kwa sababu hata watukanaji uweza kutafuta mwimbaji tu hata hajui dini akatukana tu, akaamua akatukana tu, alafu kuna faida gani? Tunataka maneno kielimu, si kitabu kimeandikwa kielimu na hoja zimeletwa za kielimu. Kama kuna mahali mathalan hawa mawahabi unajua hawaelewi hawa, hebu tusomesheni tuelewesheni. Je, ni kweli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anajuzisha kusoma maulid? Hii ndio hoja ya msingi. Ni kweli kama anavyotuaminisha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr? Kwa wale wanafunzi wake wenye elimu, wale elimu kubwa kubwa wale, hebu wasimame walijibu jambo hili kwa haya nitakayoyaeleza. Sitaki simama masala ya kiushabiki, suala la kielimu. Maadamu hiki ni kitabu, mathalan kama yeye anaweza kuvikosoa vitabu vingine vya wanawachuoni wengine walio wakubwa kuliko yeye, akawakosoa, akawatia hivi, akawatia dosari, na hiyo ndio shani ya ilmu. Pengine fulani akaandika kitabu, mwanawachuoni mkubwa akaja, alikuja baada yake akakitia makosa, kikawa akatoa hoja na watu wakashikamana zile hoja. Mifano iko mingi haithibitiki. Sasa kama yeye ana uthubutu wa kufanya hivyo, kukosoa watu fulani, madhhab kamili pengine akawakosoa, akawatia kwenye makosa, akawatia katika dhalala, akawaita majina mbalimbali, tutayaona majina hayo, akawabeza, mara kisaru al-uqul, watu wenye akili fupi na maneno kama hayo. Mimi sitaki kwenda kwenye lugha hizo, lakini tutaka kuzungumza haya aliyoyasema yeye ya kwamba eti Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala eti anajuzisha maulid kama anavyotaka kutuaminisha shekhe kwenye kitabu chake As-Sa'iqatul Muhriqa. Yeye ashafariki, anao wanafunzi wake, na ndio faida ya kusomesha. Kwa hiyo watu wa kumjibia wapo, usiseme tu kwamba mimi sijibu, haitasaidia. Au kaamua kutuma watoto watu wengine kwamba mtukane yule, haitasaidia. Kitakachosaidia ni muqara'atu alhujjati bilhujja wad-dalili bid-dalil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.